Leo muda mchache uliopita Simba walikuwa na mchezo wa kirafiki huku wakiendelea na mechi zao za pre-season ambazo ndo wanamalizia malizia. So leo wamecheza mechi moja na klabu ya Saudi Arabia ambayo inashiriki daraja la kwanza huko Saudi Arabia, inaitwa Al Adala Club. Hiyo ni timu ambayo inatoka Saudi Arabia. So wamecheza jioni ya leo. Klabu ya Simba wamefanikiwa kushinda goli 2-1, huku goli za Simba zikifungwa na Mkwala pamoja na kifunga Mkwala pamoja na Mtale. Yes, Mkwala na Mtale. Mkwala alifunga dakika ya 9 ndo ambaye alianza kufunga goli, lakini Mtale akaja kufunga dakika ya 32. So hiyo ilikuwa ni mechi ambayo imechezwa na klabu ya Simba. Ukiachana tuna hayo matokeo ambayo tunayapata ambao wanarusha kwenye peji zao Simba wakicheza mechi zao, lakini wengi wamekuwa na doubt sana kwamba ni kitu gani ambacho kinafanya Simba mechi zao wasizionyeshe kama wenzao ambao nao wapo pre-season, mechi zao zilikuwa zinaonekana. Kwa mfano Azam, mechi zao zote ambazo walikuwa wanacheza zilikuwa zinaonekana, hususan hata sasa hivi wapo uwanjani wanacheza na Wydad Casablanca, lakini pia mechi yao inaonekana, huku Azam na Wydad wametoshana nguvu mpaka sasa hivi ni goli 1-1, lakini Simba mechi zao hazionekani. Yanga wamemaliza pre-season yao South Africa, lakini mechi zao zote zilikuwa zinaonyeshwa na watu wanashuhudia timu yao. Sasa ni kipi ambacho kinafanya klabu ya Simba ishindwe kuonyesha mechi zao huku mashabiki na wanachama wao wakishindwa hata jinsi gani ya kutamba mtaani, kwa sababu huwezi ukaongea kitu ambacho hujakiona, na ukizingatia Simba wameingiza maingizo mengi mapya, so hata shabiki unavyomwambia au unavyoelezea klabu yake na kumuulizia kuhusiana na klabu yake anashindwa cha kujibu, kwa sababu ndo kwanza wachezaji ni wageni na ni wapya, hajashuhudia hata mchezaji mmoja akiwa anacheza. Ndo hivyo timu tena ipo pre-season, lakini bado mechi zake zimekuwa off. Kwa bado watu bado hawaijui Simba, japo wengi tunaona magoli, so we don't know how they scored and why every match they concede goal. Ndo swali pia lingine watu wanajiuliza kwamba kila mechi ambao wanacheza Simba ukiona ameshinda, lakini pia naye amesharuhusu goli. So hii ni mechi nyingine ambayo wamecheza na wameruhusu goli. Sasa ni kitu ambacho wengi pia wanajiuliza ni shida iko wapi? Shida iko upande gani ambao unasababisha Simba ionekane inaruhusu sana magoli? Ukizingatia pia kocha wao Fadlu naye analalamikia sana safu yake ya ushambuliaji. Kwa mechi ya jana ambao wamecheza jana amelalamika sana kwamba washambuliaji ni kama si hawana makali vile, washambuliaji wake hawana makali kwa sababu ni nafasi nyingi wanapata lakini wanakosa. So ni kitu ambacho ameongelea sana sana na amelalamikia sana. So nahisi kuna namna ambavyo wachezaji wa Simba wanatakiwa kujiswitch na kujua kabisa kwamba kilicho mbele yao ni kikubwa sana, na mziki ambao watakutana nao kwenye ligi kuu bara, lakini pia ukizingatia pia wapo shirikisho. So shirikisho na wenyewe sio kinyonge, maana timu ambazo zipo huko ni kubwa sana na ni timu ambazo zimeshajitanabaisha kwamba na ni watu wa soka. So Simba wasije wakachukulia poa, ukizingatia pia klabu yao ndo kwanza sasa hivi wanaanza kujuana, wanaonana. Sasa ikifikia hatua kocha analalamika vitu vidogo kama hivi wachezaji wanashindwa kuvinotice, so itakuwa ni shida baadaye. Mwisho wa siku watakuja kuwagawa mashabiki tena ambao mpaka sasa hivi wana imani na timu yao kutokana na wachezaji waliowasajili. Obvious ni usajili mzuri, wachezaji ni wazuri, wametoka huko walikotoka. Wengine walikuwa ma MVP, wengine walikuwa ni wachezaji wa kutegemewa kwenye vilabu vyao, lakini Mohamed Dewji amevunja kibubu chake na kwenda kuwachukua kuwaleta kwenye klabu hiyo. Sasa kama watashindwa kujua nini ambacho kimewafanya wawe Simba na wakashindwa kujua uchungu ambao wanaopitia mashabiki na wanachama wao miaka mitatu sasa hivi mtawalia, mpinzani wake Yanga anabeba ndoo, lakini Pale pale pia kwa sasa hivi next time sio kwamba wataenda kupambana na Yanga tu, sasa hivi wanaenda kupambana na timu zaidi ya Yanga, kwa sababu Azam mwenyewe ameshasajili vya kutosha, amesajili sana na ana wachezaji wazuri, ana kikosi kizuri, na ukiangalia kila mechi anayocheza anashinda na anafanya vizuri kwa sababu mechi zake zinaonekana. Lakini wao mechi zao zote toka wameanza pre-season hazionekani, wamezificha. Ni kitu ambacho ndio wanaweza kawa wanatumia, ni mbinu zao mbadala ambazo wanataka kuzitumia kwa wapinzani wao, kwamba wasiweze kujua mbinu zao au wasione Simba, wasijue Simba the way inavyocheza. Lakini watu wanakuambia mficha malazi kifo humuumbua. So hata hiki ambacho Simba wanakifanya baadaye isije kaleta shida. Baadaye isije kaleta shida pale ambapo wao wenyewe wamejikalia wanaangalia timu yao inavyocheza. Lakini unajua maoni ya nje sometimes ndiyo yanabomoa, lakini asilimia kubwa yanajenga. Ukiangalia wengi ambao wanakuwa wanaangalia hizi mechi wanakuwa ni wana michezo na wanajua si kwamba tu wote ambao mmewasajili nyie wapo kwenye benchi lenu ndo wanaojua mpira, la hasha. Lakini pia kuna watu ambao wanakuwa wapo nje na wenyewe ni watu ambao wanaojua mpira, so wanapopata nafasi ya kuangalia mechi timu, anaweza kaongea kitu ambacho kinaweza kikawa faida kwa benchi la ufundi. Lakini kwa hivi hiki kinachoendelea kwamba timu haionekani, nashangaa pia hata wachambuzi kwenye redio wanachokichambua ni nini kuhusiana na klabu ya Simba, kwa sababu hakuna mechi yoyote ambayo watu wameshuhudia ikichezwa. Watu wameona zaidi tu ya kuangalia matokeo na kusikia tu kwamba Simba imeshinda labda ngapi au imecheza mchezo fulani, lakini hamna aliyeshuhudia kwamba Mukwala anachezeje, Mutale anacheza vipi, au vipi partner yao, na kina Wesu Wesu ipo vipi. Sasa hamna ambaye ameshaiona Simba, so maybe let's wait, tutaona siku ya Simba au Simba Day. Yeah, nahisi ndo wanaweza akatuonyesha surprise ya kuangalia wachezaji wao wanachezeje. Lakini pia naamini hata hiyo siku ya Simba Day, hiyo siku ya Simba pia sidhani kama unaweza ukapata kile ambacho ulitegemea ukipate kwa timu, na uwezi ukaiona kama hiyo ambayo ndo inacheza ndo first starter ya timu. So bado kutakuwa na walakini. So bado naiona Simba kama kuna namna fulani hivi wanaenda wanakosea, kwa sababu mimi nilitamani hii mechi zao zote wanazozicheza zingekuwa zinaonekana, ili kama ni mchambuzi ajue anachokichambua ni nini. Lakini sasa hivi wachambuzi wote wanachokiongelea hawajui wanaongelea nini. So ni kitu ambacho mpaka sasa hivi kinashtua, lakini ndo hivyo, hizi ndo timu zetu na hawa ndo viongozi wetu ambao wanaiongoza mpira wetu. So hakuna namna nyingine ambao unaweza ukasema unaweza ukapinga kile ambacho wao wanakiamua, lakini uhalisia ni kwamba wanajiua wao wenyewe, kwa sababu wanakuwa wamejifungia ndani, hakuna ambacho kinaonekana nje, na watu wanatamani waichambue timu waweze kutoa kukosoa sehemu ambapo kuna matatizo ili waweze kurekebisha mapema, lakini wao wapo pre-season since day one, hamna mechi ambayo imeonyeshwa. Sasa hiki ni kitu kibaya na ni hatari kwao.